Nimeenjoy ball, nimefurahi.
Magoli 4-1. Tuambie tathmini ya mchezo kwa namna ambavyo umeitazama kwa Mtibwa pamoja na Young Africans. Ilikuwaje?
Mimi sio mzuri sana kwenye kutoa tathmini ya mchezo, lakini nilichokiona ni kwamba Mtibwa wana timu nzuri, lakini unajiuliza kwa nini wanafungwa. Unaona, wana timu nzuri lakini unajiuliza kwa nini wanafungwa, kwa sababu approach ya mchezo walokuja nayo kipindi cha kwanza ilikuwa imekaa vizuri sana. Unaona, hata kipindi cha pili, lakini unashangaa kwa nini wanafungwa, wanapoteza. Lakini nadhani ni ile kwamba Mtibwa ilishakuwa sikio la amecheza vizuri, rotation ilikuwa nzuri tu kwa mwalimu. Of course watu wengi walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini winga, kocha hatumii winga na nini. Kocha alitoa majibu yake vizuri na of course majibu tumeyaona. Yale majibu ya kocha uzuri tumeyaona kwamba ukitumia winga unakuwa hau create chance nyingi. Na kweli Yanga wame create chance nyingi, lakini finishing imekuwa sio nzuri. Sababu kama wangetulia maana yake Mzize angeweza kufunga magoli labda matatu mwenyewe au manne. Lakini hakuwa kwenye ubora huo wa kusema aweze kufunga magoli. Kwa hiyo wamepoteana hapo Yanga, lakini wamecheza vizuri, rotation imeonekana imefanya kazi. Na ndio tulivyoizoea Yanga kwamba hawazoei watu kikosi. Kipindi cha miaka 2 nyuma ilikuwa Yanga hauzoei kikosi kwamba leo ataanza nani, atacheza nani. Unaona, hapa katikati ndio wakawa wamezoea lazima kikosi kiwe kile kile. Lakini kocha amebadilisha na watu wameendelea kuenjoy mpira na matokeo watu wamepata, wamefurahi.
Imemlipa kocha kwa namna
Mwaka huu baada ya kuondoka Mayele tunatarajia Mzize angefunga labda goli 8, 9, 10. Umeona? Of course mechi bado nyingi, lakini hatutarajii Mzize awe anafanya makosa kama hayo yani ambayo watu kwenye jukwaa yanasema mnakaa roho mkononi muda mrefu. Amepata mpira afunge, amepata mpira afunge. Sasa tunatarajia wachezaji wazawa waonyeshe uwezo against hao wana, yani wawape changamoto wachezaji wa kulipa.
Pengine labda kuna pressure kwenye eneo ambayo anacheza ndio maana anafanya hivi.
Hamna pressure. Ukiwa mchezaji kwa nini kuna na pressure kwenye eneo ambalo unacheza? Hamna pressure.
Ndio wanacholilia mashabiki wa Yanga wengi kwamba
Kibwana, kuna mtu ambaye anacheza mpira vizuri sana kwenye nafasi yake, lakini leo unaona kaingia kapiga ball. Yaani hicho ndio ambacho mimi nachoweza kuwashauri wachezaji wa especially wachezaji wazawa, timu zote yani, sio Yanga peke yake, timu zote. Yeah.
Tumeshuhudia goli nyingi zinapatikana katika kipindi cha pili, pengine rotation aliyoifanya mwamuzi, lakini pia ukizungumzia na kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kama Skudu Makudubela ambaye amepata leo dakika zote 90 ka perform vizuri sana. Unadhani hii imetokana na pengine na maneno ya watu kwamba kutokana na majibu yake ya jana ya kufanya hizi rotation za wachezaji?
Kocha hawezi kufanya rotation au hawezi kufanya eti kwa sababu watu wanasema. Kocha anafanya kulingana na game plan anayokwenda nayo. Kumbuka kwamba Jumatano Yanga ana mechi nyingine kubwa ngumu ambayo ni do or die, lazima tupate ushindi ili matumaini ya kuendelea kwenye hatua za makundi yawepo. Kwa hiyo nadhani amefanya vile kwa sababu ana mechi ngumu inayokuja.
Umemtazama kwa mechi chache au kutoka umeanza kumtazama, ni mchezaji wa namna gani na Yanga wanakwenda kufaidika vipi naye?
Sijawahi kumuona kabisa akicheza mpira ule dogo.
Matumaini yako yapoje kwake?
Kwa sababu Yanga wanafanya usajili na unajua mtu akija Yanga maana yake mpira anajua. Haji tu Yanga mtu wa ovyo ovyo hivi. Akija mtu Yanga maana yake ameonyesha kiwango na anaweza.
Kwa hujapata nafasi hata kuona video nini?
Lakini siwezi kumzungumzia kwa sababu sijawahi kumuona. Sasa hivi muda wa kuangalia angalia video za wachezaji nakuwa sina. Sasa hivi nacheza na Excel sana.
Kutokana na umri wake pengine inaweza kuwa hazina nzuri kwa upande wa Yanga kama kina Bacca Ibrahim.
Wewe unamuonaje? Mimi sijui hata umri wake ni. Mimi nimemuona leo hapa uwanjani, umeona? Kwa hata kufuatilia fuatilia kwamba amesajiliwa nani wasifuatilie. Sijafuatilia umri wake. Nimemuona tu leo, naona kama ana umbo dogo. Kwa Watanzania wanaweza akawa na umbo dogo lakini kama mimi bado naonekana 18 lakini mimi nina miaka 40 na kitu. Umeona?
Tumwachie Mungu.
Kwa hiyo yote kwa yote tuseme kwamba amekuja Yanga wamemwamini, tumwamini pia kwamba ni mchezaji mzuri.
Vipi lakini kuelekea kuboresha kikosi cha Yanga kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa sababu Yanga umeitazama kwa muda mrefu, wengi wanalia na mshambuliaji anatakiwa aongeze, mwingine msaidizi wa Khalid Aucho kwenye dirisha hili. Wewe unaiona Yanga, yani unaona Yanga ifanye maboresho kwenye maeneo gani hasa?
Eneo moja tu ambalo Yanga anapaswa kufanya maboresho ni eneo la ushambuliaji. Complete set kuanzia golini mpaka mbele. Striker tu ndo bado hapajakaa vizuri. Wapo striker, yupo Mzize, yupo na mwenzie Musonda, lakini bado hawajakidhi yale mahitaji ambayo wanayanga wengi tunayataka.
Musonda. Kule kimataifa vipi sasa? Kimataifa Watakuwa dimbani, wanahitaji mchezo pointi 3 wakiwa nyumbani ili waweze kujiweka sehemu salama. Unaiona Yanga labda ikisonga mbele au ikifanya vizuri kwenye mchezo huo?
Sipendi kuwa mtabiri, lakini mimi napenda Yanga ishinde kama shabiki wa Yanga, lakini kama mdau wa Yanga kwa upande mwingine huko nakofanyia kazi pia tunapenda Yanga ishinde, isonge mbele kwa sababu